Adui. Kwa hiyo katika hatua ya mtu na mtu au kiongozi kwa kiongozi, ijulikane kabisa kama binadamu sina chuki, sina hasira na mtu mwingine yeyote. Lakini vile vile iwe wazi kabisa kwamba katika nchi, katika taifa kuna misingi ambayo inaongoza siasa, na siasa inapofika inaongozwa na misingi ya propaganda, inaongozwa na misingi ya upotoshwaji, matokeo yake ni vurugu. Hakuna siasa safi ambayo inakwenda kwa propaganda, kwa udanganyifu, kwa ulaghai, na matokeo ya siasa ya aina hiyo ni kuleta vurugu kubwa katika taifa. Nimekataa hayo yote. Kwa hiyo ninapojitokeza leo, nataka nianze kwa kusema mimi sikuwa likizo. Ndio mengi ambayo yameandikwa na yamesemwa na viongozi wangu. Mimi sikuwa likizo, sikupewa likizo na mtu yeyote, sina barua yoyote ya kwamba naenda likizo. Kilichotokea ndio kile ambacho nataka kwa kifupi kwanza nikieleze. Kilichotokea ndugu zangu, niliamua kuachana na siasa. Niliamua kuachana na siasa. Na kimsingi kazi hiyo ilitokea tarehe 28 mwezi wa 7 usiku, majira ya saa 3 usiku, baada ya kuona kwamba yale yanayofanyika ndani ya chama changu hayakuniridhisha na sikukubaliana nayo. Sasa naposema hilo, ni vema pia nikariwind, nikarudisha mkanda nyuma, ili ule upotoshwaji wa pili kwamba kinachotokea Dr. Slaa alikubaliana nacho toka mwanzo, alishiriki kutoka mwanzo katika hatua ya kumleta Mheshimiwa Edward Lowassa ndani ya Chadema. Nataka nieleze, ni kweli nilihusika, nilishiriki katika majadiliano toka dakika ya kwanza, lakini niliweka msingi toka dakika ya kwanza, na ndio tofauti ya watu ambao hawaelewi kwamba unaweza kushiriki kwenye mazungumzo ukaweka msimamo wako, ukaweka msingi wako, na maendeleo ya mazungumzo yanapoendelea ukafika mahali hukubaliani, basi kwa kuwa wengi katika demokrasia wanashinda kwa wingi wao, wewe ambaye unaamini katika msingi ni lazima uachie ngazi na kurudi nyuma. Naomba kama kuna watu wafungueni wasimame tu huko pembeni. Ya, tusiwe watu wasio na demokrasia. Kwa ndio kilichotokea. Sasa nieleze kwa kifupi sana kwa sababu hatuna muda. Kama kuna mtu atahitaji ziada anaweza kuniuliza baada ya conference ile ambayo iko live, ili Watanzania tusiwanyime mengi iwezekanavyo. Kwa kifupi sana, baada ya tarehe 11 ya mwezi wa 7 pale Dodoma, jina la Edward Lowassa kukatwa, mshenga wake anaitwa Bishop Gwajima ambaye ni rafiki yangu na ni rafiki yake vile vile Edward Lowassa, alinipigia simu akiuliza kwamba sasa kule Dodoma kumesha mambo yameshaiva, nini kifuate? Nikamjulisha kwamba naomba tuwasiliane na mwenyekiti Mheshimiwa Freeman Mbowe. Na mimi nilikuwa ofisini kwangu, tukaenda ofisini kwa Mheshimiwa Mbowe, nikamjulisha, tukampigia Gwajima, akafika baada ya dakika kama 20. Tukajadiliana uwezekano ni nini. Na mimi msimamo wangu daima ni kwamba ni lazima kusikia mtu ana nini.
Ukishasikia ndio unafanya uamuzi. Ufanye uamuzi katika hatua ya kwanza. Unasikiliza ndio unafanya uamuzi. Kwa ni kama tayari kwamba tumsikilize anataka nini? Kwa sababu Chadema ni chama cha kisiasa, na Chadema kama chama cha kisiasa haikatai kumpokea mtu yoyote katika chama. Tulipokubaliana tukateua vijana ili tujue hawa wenzetu wanakuja kwetu wanataka nini. Kwa hiyo hilo la kwanza, nilishiriki, niliweka msingi. Na labda niseme tu misingi niliyoweka ni ipi ili jamii ya Watanzania wafahamu. La kwanza, wakati tunajadiliana, mtakumbuka Edward Lowassa alikuwa hajatangaza kwamba anajitoa Chama cha Mapinduzi. Jina lake liliondolewa tu, lakini hajatangaza. Kwa mimi kama katibu mkuu nayelinda katiba ya chama, ilikuwa lazima kwanza huyu anayetaka kuja kwetu atangaze ameondoka kwenye chama chake alichotoka. Huwezi kwanza kujadiliana na mtu yuko kwenye chama chake. Cha pili, kama utaratibu wetu wa kawaida, Bwana Lowassa baada ya kutangaza kujiondoa kwenye chama chake atangaze anakwenda kwenye chama gani. Kama anakuja Chadema au ana kwenda chama gani, atangaze. Atumie nafasi hiyo pale alipo yeye, pale atakapofanyia press conference, atangaze au ajisafishe na tuhuma zote ambazo amekuwa akituhumiwa katika nchi hii. Hii ni kwa msingi kwamba Chadema ni chama ambacho kwa muda mrefu sasa kimejijengea heshima, kimejijengea jina, kimeaminika na Watanzania, kimekuwa tumaini la Watanzania wote kwa pamoja wao. Kwa hiyo ukipokea mtu ambaye hajajisafisha, kuna hatari kwamba ule uchafu ukahamia chama kipya Chadema. Kwa hiyo kama katibu mkuu, ilikuwa kazi yangu kuhakikisha kwamba hilo linafanyika kabla hajaja kwetu. Na wote ni mashahidi, kuanzia alipokatwa jina Dodoma, Edward Lowassa hakuja kutangaza kujitoa wala hajajisafisha kwa kiwango ambacho Watanzania walikuwa wanategemea mpaka tarehe 28 alipokuja kupokelewa ndani ya Chadema kwenye press conference ambayo Chadema ilishiriki. Mimi nilikataa kushiriki press conference ile kwa sababu siwezi kuwa namsafisha mtu kwenye alipaswa kuwa amejisafisha peke yake kule aliko. Kwa ndio msingi wa mgogoro wetu. La pili, nilikuwa nimeweka msingi kwamba daima katika jambo lolote kuna mambo muhimu mawili ya msingi. La kwanza, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye siasa, huyo mtu anayekuja kwenye biashara yako, anayekuja kujiunga leo, anakuja kama mtaji au anakuja kama mzigo? Kwa Kiingereza inasikika vizuri zaidi, is he an asset or a liability? Hilo swali nimeliweka tangu siku ya kwanza, kama wenzangu watakuwa wanyofu. Lowassa anakuja Chadema kama asset au kama liability? Na naomba kutoka dakika hii ijulikane, swala sio urais. Wako wengi wanaandika kwamba Dr. Slaa amekatwa jina lake kwenye urais, ameumia na kadhalika. Hapana, mpaka siku hiyo Dr. Slaa sijachukua fomu ya urais. Ningekuwa nakimbilia urais ningechukua fomu tangu tarehe tuliyotangaza. Sikuchukua fomu tangu siku hiyo. Swala haikuwa Dr. Slaa anataka kumzuia Lowassa asigombee urais Chadema. Dr. Slaa anataka mgombea mwenye uwezo, mgombea mwenye sifa, mgombea ambaye anaweza kuivusha Chadema katika mapambano ya kuiondoa Chama cha Mapinduzi. Hili ni lengo. Kwa kama katibu mkuu mimi nisingekuwa tayari kumzuia mtu yoyote, na sikuwa tayari kusema mimi ndio ninagombea. Hakuna hata mmoja aliyesikia kwamba kwa jina lake Dr. Slaa ametamka mahali popote kwamba anagombea. Kwa hiyo naomba upotoshwaji huo uwekwe pembeni. Hata 2010 siku